Tumeishia pale mtoto wa sister amekutana na bibi yake. Mtoto yule akamuuliza swali la kutisha sana. Kamuuliza hivi, kwa nini bibi usiku ukilala huwa unatabasamu sana? Kiuhalisia mtu akiuliza hivyo inamaanisha huwa anakuangali usiku unavyolala. Cha ajabu mtoto huyo hajawahi kuonana na bibi huyo wala hata kulala karibu, ndiyo mara ya kwanza. Ila bibi akamjibu kiutu uzima na kumwambia, nazee ndiyo huwa tunalala hivyo. Gasi mama yake na sister akataka kuondoka kwa kuwa giza lilianza kuingia. Ila kabla haya ondoka, bibi yule akamwambia mtoto wake kuwa majini sana na huyu mtoto. Inawezekana wewe unamuona ni mtoto ila uhalisia huyu sio mtoto wa kawaida. Sister akasema sawa, usijali, nitazingatia maneno yako. Asubuhi iliyofuata sister anaenda kumwamsha mtoto wake kitandani kwa kuwa mtoto yule asipoamshwa anaweza kulala siku nzima, hivyo mama yake huwa ana tabia ya kumwamsha asubuhi. Basi siku hiyo ameenda kumwamsha kama kawaida, akakuta mtoto yule amelala na kitambaa cha kujifunga kichwani. Sister kuangalia vizuri kitambaa kile kinafanana sana na kitambaa cha mama yake. Kwa kuwa mama yake anapenda sana kushona, hivyo staili ile ya kitambaa alijua moja kwa moja ni kitambaa cha mama yake. Sister akamwamsha na kumuuliza, hichi kitambaa umekitoa wapi? Sister kukishika vizuri anaona kitambaa kile kina damu ndani yake, akauliza hii damu ya kwako au ya nani? Mara punde sipunde sister mmoja akaja kumpa taarifa za kusikitisha sana, akamtaarifu ya kwamba mama yake mzazi na sister amepata ajali na kupoteza maisha. Sister akalia kwa uchungu sana, jamani mama yangu, ila akajiuliza hichi kitambaa alikuwa nacho mama jana kichwani, ila leo anacho huyu mtoto, na cha ajabu zaidi kina damu kuashiria huyu mtoto alikuwepo. Kumbuka kitambaa kile alikuwa nacho jana mama yake, ila leo kipo na mtoto wake. Kimeweza kumfikiaje huyu mtoto? Sister akamuuliza mtoto wake, hichi kitambaa umekitoa wapi? Mtoto yule yupo kimya na kuuliza kitambaa umekitoa wapi? Mtoto yule akasema, mimi sijui mama. Mtoto yule akaanza kulia. Sister mwenzie akaingia baada ya kusikia mtoto analia. Sister yule akasema, mwache mtoto usimfoke. Basi sister akaondoka na kuelekea chumbani kwake. Yupo anajiuliza, nimekose wapi mpaka mama yangu ameuliwa? Nifanye nini ili haya yote yaishe? Kwa nini mimi lakini? Basi sister akalia sana kwa uchungu asijue cha kufanya. Basi masiku yakaenda, miaka ikazidi kusonga. Miaka 10 baadaye, sister mwili wake unazidi kudhoofika tu, asijue shida nini. Ameenda kila hospitali, ametafuta madaktari bingwa wa kila kona, ila bado asijue shida ni nini. Alikonda sana. Siku moja sister amelala akaota ndoto ya kutisha sana. Akaota kile kiumbe kinamwambia sister, muda umekaribia sister, bado miaka michache tu nipate mwili niwe duniani. Sister akauliza, hivi wewe ndio chanzo cha ugonjwa nilio nao, ugonjwa usiojulikana wala tiba? Kiumbe kile kikamwambia, hapana, sio mimi, huo ndio ugonjwa uliokuwa nao ulivyokuwa mdogo. Bila mimi kukusaidia hadi sasa hivi usingekuwepo duniani. Sister kwa maumivu makubwa aliyokuwa anayapata akauliza, unaweza kunitibi? Kiumbe kile kikacheka, ndiyo ninaweza, ila ni kwa gharama kubwa sana. Sister akasema, haijalishi, nateseka sana, kama unaweza kunisaidia naomba unisaidie. Kiumbe kile kikasema, tunaweka agano la pili mimi na wewe sister, ila gharama itakuwa kubwa sana. Kiumbe kile kikasema, kila mwisho wa mwezi kwenye mto wako utakuta nyoya jekundu. Nyoya hilo ukiliona tu kwenye mto wako unatakiwa ukaliweke kwenye mto wa sister yoyote aliyoko hapo kabla hajalala. Mengine niachie mimi. Kumbuka, ukiliona tu nyoya hilo weka haraka kwenye kitanda cha mtu, la sivyo utapata matatizo makubwa zaidi. Sister akauliza, kwani utawafanyia nini hao masister? Kiumbe kile kikasema, wewe fanya kazi yako. Basi sister akashtuka kwenye ndoto ile, ila alijisikia vizuri sana kiafya. Ule ugonjwa ukawa umepotea kabisa. Asubuhi hadi masister wakashangaa, leo umeamka na unafanya kazi, siku zote huwa ni mtu wa kulala tu, Mungu ashukuliwe. Wasijue kama shetani ndio ameweza kumtibu sister mwenzao. Sister akasema, ni kweli najisikia vizuri sana. Basi siku mbili baadaye sister ameamka akakuta kuna nyoya jekundu kitandani kwake, akaogopa sana. Mungu wangu, akalishika huku anatetemeka sana, anajifikiria afanye kiumbe kile kilichomwambia au aache, ila anafikiria aliacha ataweza kupata matatizo makubwa. Basi sister kujifikiria akaona ni bora aliweke nyoya ile. Basi akaenda chumbani na moja ya sister ambaye hakuwahi kuelewana naye eneo ile. Basi akachukua nyoya ile akaliweka kwenye kitanda cha sister yule kwa uoga sana. Alipofanikwa kuliweka akaondoka haraka sana huku akitetemeka mwili mzima. Basi akasuburi matokeo aone nini kitamtokea sister mwenzake. Masaa yameenda, akaona Kimya hadi jioni imeingia, bado kimya. Usiku umefika, sister akaenda zake kulala. Asubuhi imefika kimya, akaona huenda hakuna baya lolote. Mida ya mchana imefika, wakati ya kupata chakula. Huwa wana utaratibu wa kupata chakula pamoja, hivyo kwenye kukusanyika, kiongozi wa pale akauliza Sister Margaret yuko wapi? Wenzake wakasema itakuwa anamalizia kufua. Mmoja akaambiwa hebu nenda kamuite, huu ni wakati wa kula. Basi yule sister akaenda kumuita mwenzie, ila sehemu ya kufua hakuwepo. Akaenda kumwangalia chumbani kwake. Ile kufika sister akapiga kelele sana. Wenzake haraka wakaja baada ya kusikia sauti hiyo. Kufika chumbani wanakuta Sister Margaret amejinyonga kwa kutumia shuka aliyokuwa anafu. Masister wakashangaa sana, ila sister yule ndio aliogopa zaidi kuona sababu ya kifo cha sister yule ni yeye. Sister aliogopa na kutetemeka sana. Sister mwenzao amejinyonga chumbani kwake, waliogopa sana. Sister alijihisi yeye ni mkosaji sababu chanzo cha sister mwenzake kufa ni yeye. Basi aliumia sana. Siku zikaenda, mara siku moja tena sister akakuta kuna nyoya jekundu kitandani kwake. Aliogopa sana, akasema Mungu wangu tena. Kumbuka sharti alilopewa, aliambiwa ukiona nyoya jekundu kabla jua halijazama unatakiwa uliweke kwenye kitanda cha sister yoyote. Basi sister yupo na huzuni na msongo wa mawazo, asijue cha kufanya. Mchana ikafika, bado hajui cha kufanya, anafikiria aliweke ama asiliweke, na kama akiliweka amwekee nani. Jioni imeanza kufika, sister bado hajui cha kufanya. Jua linaanza kuzama, mwili wa sister unaanza kutetemeka na kuishiwa nguvu. Ugonjwa wake unaomsumbuaga anaona dalili unaanza kurudi. Ujasiri ukamjia, akasema hapana. Akaenda kwenye chumba cha sister mmoja ili amwekee nyoya hilo. Kwa bahati akamkuta sister yule yupo chumbani kwake, akaulizwa una shida gani sister? Sister akakosa cha kusema, nilikuja tu kukusalimia, mzima wewe? Sister akasema mi mzima. Sister yule akasema sister mkuu alikuwa anakuulizia. Akaamua kudanganya ili abaki peke yake chumbani mule. Basi sister yule akaondoka chumbani kwake na kumwacha sister ile amebaki tu peke yake. Akaliweka nyoya hilo haraka sana na kuondoka. Sister amekaa chumbani kwake anasubiria nini kitatokea. Mishale ya saa 7 za usiku sister anasikia kelele wapande wa pili. Kutahamaki. Kuna nini? Anasikia anaamsha na masister wenzake. Kuna nini jamani? Sister Maria ameteleza kwenye vigae, alikuwa anaoga, ubongo wote upo chini, hatudhani kama atapona. Na sister yeye ndiye aliyemwekea nyoya jekundu Sister Maria, na sasa hivi anasikia ya kwamba amefariki. Sister aliishiwa nguvu pale pale na kuzimia. Je, unadhani hatima ya yote itakuwaje?